15, verse 15.
Yohana 15 mstari wa 15.
Don't open the scripture. I want to test you a little bit.
Usiangalie kwenye maandiko lakini nataka niwajaribu kidogo.
Can anyone tell me what John chapter 15, verse 15 is about? Even if you don't know the full verse, that's okay. Can you tell me what it may be about? Any guesses?
Nani anaweza kuniambia nini inaongelea Yohana 15:15?
It's okay if you're wrong. I want you to try.
Hata kama unakosea jaribu. Yohana 15:15.
Don't open your Bibles. Don't open your Bibles.
Msiangalie kwenye Biblia zenu.
Okay. Can you tell me what John chapter 15 is about?
Mtuambie Yohana 15:15 inahusu nini?
One or two words.
Neno moja au mbili.
Yes, yes. About the Holy Spirit? There is something about the Holy Spirit in there, yeah. But
Inaongea kuhusu Roho Mtakatifu.
yeah. Yes.
Yesu ni mzabibu wa kweli. Jesus is the true vine.
Jesus is the true vine. Very good. Very good. That is there, exactly there. Yes. Anything else?
Ndio hiyo hapo kabisa.
Yes, sister.
The Lord, we are God's friends rather than we are free children. We are not servants.
Servants. She's your wife, right?
Yes.
Huh?
Yes.
You take her out for dinner tonight. Okay. That's your prize. Okay. Oh, amazing. Thank you. Thank you so much, sister. Let's go to John chapter 15.
Asante. Twende kwenye Yohana 15:15.
John chapter 15, verse 15.
Yohana 15 mstari wa 15.
I will read it in English and somebody can read it aloud in your language in Swahili.
Tutasoma kwa Kiingereza na kisha tutasoma pia kwa Kiswahili.
I no longer call you servants because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father I have made known to you. Can someone read it in Swahili, please?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifia. Amen.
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 Jesus introduces himself as the true vine in the earlier verses.
Yesu anajitambulisha kama yeye ni mzabibu wa kweli kwenye hizo mistari za hapo awali mbele.
And he told us that we are the branches.
Na yeye anatuambia sisi ni matawi,
And he tells us to stay with him.
na anasema tubaki na yeye.
He says, abide with me.
Mushikilie, mnishikilie.
Be stuck to me.
Mnishikilie vizuri.
And if you are stuck to me,
Na kama mnanishikilia vizuri,
you will bear fruit.
utazaa matunda.
And then he says, as the Father has loved me,
Na jinsi Baba alivyonipenda, nimewapenda ninyi pia.
I have loved you. And he says, no one, no, there is no love greater than the love of giving my life, giving their life.
Hakuna upendo mkubwa kama ule wa kutoa maisha yake kwa ajili yenu.
And then he says, I have called you my friends.
Na kisha anasema nimewaita nyinyi marafiki.
You're not slaves,
Nyinyi si watumwa,
because slaves do not know all the information about the master.
kwa maana watumwa hawajui habari zote za bwana wao.
But I have called you my friends.
Lakini nawaita rafiki zangu.
I want to ask a question.
Nataka niulize swali.
Based on your experience,
Kulingana na experience yenu,
what are some characteristics of a good friend?
ni nini inaonyesha kuwa mtu ni rafiki wa kweli?
Who do you call a good friend?
Nani unamuita rafiki wa kweli mzuri?
Tell me your answers.
Mniambie jibu zenu.
Yes, sister.
A good friend is someone that
Good.
Rather than being not wanting to take responsibility of if he tells you the truth or the outcome of it or the consequence, and he's not playing hypocrisy. It's like your husband or your wife, only you can tell him, or he can tell you, "Oh, remove that before you go, he goes or she goes out, remove that." But if you were not home, one of you, either of you was not home, and either she left or he left, and you were not there, and he had something on the face, he will come back with it. And you wonder, nobody saw him, nobody saw her. How come he came back with the thing that was there? They don't have it because they are not good friends.
So a good friend always speaks the truth.
Rafiki mzuri anaongea ukweli kila wakati,
Even if it hurts.
hata kama inaumiza.
Anything else?
Kuna ingine?
You have friends? Do you guys have friends?
Mnao warafiki?
You all have friends? Yeah, tell me. Yeah, yes, sister.
Rafiki mwingine mzuri ni yule ambaye anakujali wakati wa matatizo.
A good friend is someone who care about you when you are in trouble.
Yes.
Wengine wanaweza kupata shida kubwa, rafiki akaona umekuwa mzigo sana akakukimbia.
And
Lakini kuna yule anakaa na wewe hata kipindi cha shida kubwa.
someone who can, some people, they left you when you are in big trouble. They see that you are a burden and they leave you. But a good one, he stick with you in those hard time.
So good friends are not treating you as a burden, but as a friend at all times.
Rafiki mzuri hakuchukulie kama mzigo, lakini anakuchukulia.
They're there in good times, they're there in bad times.
Kuna wakati mzuri na kuna wakati mbaya.
Okay, any other features?
Kuna ingine?
Come on, they're not only the two people who have friends. Do you have friends? You have friends?
Sasa manake ni hao wawili tu ndio wana marafiki.
Tell me about your friends. Who do you call as good friends?
Sasa ni nani mnaita rafiki? Vijana.
Yes, yes.
A good friend is someone who wants the best from you.
The good friend wants the best from you, so they encourage you. They say, you can do it. Yeah, they want the best from you.
Rafiki mzuri ni ule mwenye anakutakia mema, anapenda mafanikio yako.
Yes. Yeah. Anyone else? Yes.
A good friend is someone who encourages you in any situation.
Good friends encourages you.
Rafiki mzuri ni ule ambaye anakutia moyo wakati wowote ule.
Sure. All right. I want to go through, because Jesus calls himself as a good friend, as a friend. He calls us as his friends. I want to look at Jesus and see what characteristics are there in Jesus that makes him a good friend to us.
Yesu anasema yeye anatuita marafiki zake. Tunataka tuangalie ni nini ile inamuonesha kama ni rafiki mzuri. Tunataka kuangalia kwa Yesu ni aje yuko rafiki mzuri.
Last year I read this verse in John chapter 15, and I thought, I want to go through the whole Gospel of John and see how is Jesus a good friend?
Mwaka jana nilisoma hiki kipande, sasa nikasema acha nisome Yohana yote, Injili ya Yohana yote, nielewe Yesu kuwa rafiki mzuri ni aje.
My parents sent me to a private school.
Wazazi wangu walinituma kwenye shule ya binafsi.
And my parents were not very wealthy,
Na wao hawakuwa matajiri sana.
but they wanted my brother, my sister, and I to go to a private school. So they worked hard and they made sure we went.
Walitupeleka kwenye shule za kibinafsi sababu walikuwa wanataka tu ndugu zangu na mimi tupate elimu bora.
So one of the difficulties in a private school is you have very rich kids, and then you have middle class kids, and then you have kids like us who were from not very wealthy families.
Kwa tatizo ya shule hizo za binafsi, kuna watoto wa matajiri, kuna watoto ambao wazazi wako hapo katikati, na kuna watoto ambao wazazi wao sio matajiri, wa klasi ya chini huko.
But some friends It did not matter whether they were rich or middle class or poor, they were just good friends with everyone.
Kuna baadhi ya marafiki ambao hawajali kukuwa wa matajiri au wa katikati hapo au wasio matajiri, lakini wanakuwa tu marafiki hapo.
They treated all of us as equal.
Wanachukuliana wote kama kwa kiwango kimoja.
I don't know if any one of you have this experience, but then you have some people in the class who would act as if they were the best in the world.
Sijue kama umesha kufikiria kitu kama hicho. Kuna wengine huko madarasani wanajishikilia kama wao ndio wako kabisa huko juu sana.
They act as if they are friends, but they're actually not friends.
Wanajifanya, wanajionyesha kama kuwa ni marafiki na japo sio marafiki wa kweli.
So when it was my birthday party,
Wakati ilikuwa sherehe yangu ya kuzaliwa,
if I invite my friends,
na wakati nawaalika marafiki zangu,
the good friends, whether they're rich or poor, doesn't matter, they come to my home.
wale ambao ni marafiki wazuri wakiwa matajiri au wa katikati au wa chini, wote wanakuja.
They stay with us, they enjoy with us, they play with us, they eat with us, no dramas.
Wanakaa, tunakula, tunacheza na hakuna shida yoyote.
But some friends,
Lakini marafiki wengine
well, they're not really friends.
ambao sio marafiki wa kweli wanakuja,
They come and they fuss about everything. They fuss, they create a bit of a drama. They say, oh, that's not clean. Oh, that's not that.
wanaanza kuangalia angalia kila kitu na kupana maoni yao, hiki ni kichafu, hiki hakikupaswa kuwa hivi.
They just find excuses.
Wao wanakuwa wanaanza kujaji hapo.
See, true friendship cannot exist when one person acts above.
Rafiki mzuri hakuna mmoja anapaswa kujifanya kama yeye yuko juu ya mwingine.
Do you agree with me?
Tunakubaliana hiyo?
Yeah. Within a marriage, is it, you know, would you think if a marriage would be a happy marriage and a good marriage when the husband always thinks that he's the smartest person?
Unafikiriaje ndoa ambayo bwana kila wakati anajifikiria yeye kuwa njoo yuko huko juu tu na mwenzake huko chini?
No, right?
Nawaza sio sahihi.
You see, Jesus, when he came down to earth,
Wakati Yesu alikuja duniani,
he did not maintain a level above us.
hakujichukulia kama hiyo standard yake ya mbinguni.
He became one among us.
Alishuka kwa kiwango cha binadamu.
See, true friendship needs equality.
Urafiki mzuri ni ile kukua kwa kiwango kimoja.
See, in John chapter 1, verse 14,
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14
it says, the Word became flesh and dwelt among us.
inasema neno ilifanyika kuwa mwili na ikakaa pamoja nasi.
He became one among us.
Akakuwa mmoja kati yetu.
He walked with us.
Akatembea nasi.
He talked with us. He spoke to people.
Akaongea na sisi.
You see, Jesus, is there anyone holier than Jesus?
Kuna mtu ambaye ni mtakatifu kuliko Yesu?
Is there anyone wiser than Jesus?
Kuna mwenye hekima busara kuliko Yesu?
Yet Jesus could interact and mingle with everyone.
Lakini Yesu alishuka akaongea na kila mmoja, akakuwa na uhusiano na kila mtu.
He never pretended or he never acted to be superior.
Hajawahi kujifanya kama yeye yuko juu ya wengine wote.
See, Jesus became one among us.
Yesu alikuwa mmoja kati yetu.
And that is why I believe he is very serious about his friendship with us.
Na ndio maana anakuwa sana na umakini na hiyo kusema urafiki, yeye ni rafiki, anatuita marafiki zake.
Could Jesus have saved us without becoming one among us?
Yesu angelisema hivyo kama haiko mmoja wetu.
Could Jesus be a Lord and Savior without becoming us?
Angelikuwa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu bila kuwa kama sisi.
What do you think?
Unawazaje? Unafikiriaje?
I'm not testing you. I'm just
It could have been difficult. That's what she said.
Look, it's a complex question.
Ni kidogo swali ambayo inachanganya.
But God can do anything.
Mungu anaweza akafanya vyovyote ile anayotaka.
Yeah, the price has to be paid. So yeah, it is a complex question, but God can do anything.
Yesu anaweza kufanya lolote ile, najua deni alilipa nini nini, lakini anaweza akafanya yoyote kile.
But Jesus became one among us, so he is serious about his relationship with us.
Lakini Yesu alikuwa mmoja kati yetu.
We'll go to the next, chapter 3.
Tunaenda kwenye mstari wa
No, sorry, we'll go to chapter 1 itself, verse 38 and 39. In John chapter 1,
Yohana sura ya kwanza mstari wa
38 and 39.
38.
Simon and John are following Jesus.
Simoni na Yohana walikuwa wanamfuata Yesu.
And Jesus asks them, "What do you want?"
Na Yesu akawauliza mnataka nini?
And Simon and John say, "Rabbi, where are you staying?"
Simoni akauliza, sasa Bwana, Rabi, wewe unakaa wapi?
And Jesus says, "Come and you will see."
Yesu akawaambia njoo na mtaona.
So they went and saw where he was staying, and they spent that day with him. And it was about 4 o'clock in the afternoon.
Wakaenda na wakaona alipokuwa anakaa na wakapitisha muda pamoja, na ilikuwa kama saa 10 jioni.
Jesus is inviting John and Simon into his house.
Yesu akawaalika Simoni na Yohana kwa nyumbani kwake.
You see, house is a very private space, isn't it?
Nyumbani ni nafasi ya upekee
In the West, it is very private.
kwenye nchi za magharibi au ni kitu ya kipekee.
But in most of the Eastern cultures, there is some opening, but you don't open your house for anybody and everybody.
Lakini kwenye nchi hizo zingine za mashariki unakuwa unaweza nyumba sio ya binafsi, lakini hautamwacha kila mtu na kila aingie nyumbani kwako kwa namna yoyote ile.
See, good friendship,
Urafiki mzuri,
in good friendship, we share our space.
katika urafiki mzuri tunachangia hiyo eneo, tunachangia eneo.
If you say I'm good friends, so for example, if Costa tells me that Dennis is his good friend, but if Dennis has never been invited to Costa's house, is that good friendship?
No. Kama Dennis anasema sorry. Kama Dennis anasema kama ni rafiki wa Costo kisha hajawahi kufika nyumbani kwa Costo, hiyo ni urafiki mzuri? Hapana.
Good friends spend time with each other.
Rafiki mzuri wanapitisha muda pamoja.
Jesus invited these two people.
Yesu alialika wale wawili,
He exposed his environment to them.
akajionesha kwao, eh? Akajionesha kwao kiundani,
And whatever questions they had, he answered.
na kila swali walikuwa nalo alijibu, na wakaendelea kuongea.
And they kept talking. And John makes it a point to say it was already 4 o'clock.
Na kisha Yohana akasema kama imekuwa tayari saa 10.
So they spent quite a lot of time.
Kwa hiyo walipitisha muda wa kutosha.
Friendship includes time.
Urafiki mzuri unakuwa pia ni muda ambao mmepitisha pamoja.
Good friendship should involve a lot of spending time with each other.
Warafiki wazuri wanapaswa kupitisha muda pamoja.
Do you agree with me?
Tunakubaliana hapo?
If you don't agree, say no. That's okay.
Kama tukubaliane mseme hapana.
I won't feel bad.
Naweza kujisikia vibaya. Mimi sitasikia vibaya. Sorry.
Jesus is willing to spend time with his disciples, and he is proving that he is a good friend.
Yesu anataka kupitisha muda na wanafunzi wake na kuonesha kama yeye ni rafiki mzuri.
So we're just looking at the earthly ministry of Jesus.
Tunataka kuangalia matokeo ya huduma ya Yesu.
John chapter 3, verse 2.
Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Then a man came to him at night.
Kisha kukaja bwana mmoja usiku.
Who is this man? John chapter 3, who is this man? Nicodemus, thank you. I'm just testing you. Don't sleep at this time.
Niko na wajaribu msilale.
Okay. What time did Nicodemus come to Jesus?
Ni wakati gani Nikodemo alimjia Yesu?
In the night.
Usiku.
Now, gentlemen, in John chapter 4, who does Jesus meet?
Kwenye Yohana sura ya 4, Yesu alikutana na nani?
Who does Jesus meet in the next chapter?
Yesu alikutana na nani kwenye mstari wa sura ya kufuata?
Any guesses?
Nani atajaribu?
Yes. Samaritan woman. Well done, buddy. He meets a Samaritan woman.
Yes. Alikutana na mwanamke Msamaria.
At what time does he meet?
Na walikutana muda gani?
In the middle of the day.
Katikati ya mchana.
And what does he do? Look, can he talk to the Samaritan woman without asking her for water?
Angeliongea na huyo mwanamke Msamaria bila kumuomba maji?
He can, right?
Angeliweza.
And getting the water is not hard for Jesus if he wants water, right?
Kama unahitaji maji haiko kwa huyo mwanamke ndio angeliomba maji.
See, asking water from the Samaritan woman is not about the fact that he's thirsty. He is just treating her as his equal.
Kumuomba maji sio kwamba sababu alikuwa na kiu sana kumuomba huyo mwanamke Msamaria, lakini alikuwa anatafuta kukue hiyo nafasi ya wao kuongea kama marafiki, atengeneze urafiki.
I want to just go through a couple more verses. John chapter 11, verse 35 and 36.
Yohana 11 mstari wa 5 mpaka 6.
What does John 11:35 say?
Mstari wa
It's the shortest verse in the Bible.
35 mpaka 36.
Jesus wept. Yes, thank you. All right, and then what? How do the Jews respond? Then the Jews said, see how he loved him.
Hapo tunaona Yesu jinsi aliwaonesha jinsi anavyowapenda Wayahudi.
You see, when you see some actors or politicians, sometimes they cry and they don't even have tears in their eyes and they just keep wiping their eyes.
Wakati mwingine mnaona hao waigizaji au wanasiasa, unaona ati wamelia, na hata kama hakuna machozi wanachukua kitu wanajipanguza huku kidogo kidogo, hata kama hakuna machozi.
But Jesus' cry wasn't one of those superficial crying.
Na hapa Biblia inasema Yesu alilia, haikuwa hiyo kulia kama hiyo ya kuigiza.
See, Jesus cried to the extent that even his enemies looked at Jesus and said, see how much he loves him.
Na ilibidi hata maadui zake waone kama ni namna gani anavyowapenda.
Lazarus was Jesus' friend.
Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu.
And although Jesus knew very well that he would raise him,
Na Yesu alijua vizuri kama atamfufua.
Jesus was grieved with that family.
Na Yesu aliomboleza na familia hii.
Jesus proves his love to his friends.
Yesu alionyesha urafiki wake kwa marafiki zake.
But how does Jesus treat the one who are not following him?
Na Yesu alichukulia wale ambao hawamfuati namna gani?
How does Jesus treat Judas?
Na Yesu alimchukulia Yuda namna gani?
See, Jesus knew that Judas would betray him, right?
Yesu alijua kama Yuda atamsaliti.
But how does Jesus treat Judas?
Lakini Yesu alimchukulia Yuda namna gani?
John chapter 13, verse 21.
Yohana 13 mstari wa 31.
He says, Jesus tells, one of you is going to betray me.
21. Mmoja wenu atanisaliti.
One of you, Judas had already made up his mind to betray Jesus.
Yuda alikuwa alishajipangilia kwenye akili yake kama atamsaliti Yesu.
And Jesus looks at his disciples and says, this is the Last Supper. And Jesus says, one of you is going to betray me.
Yesu akawaangalia wanafunzi wake na walikuwa wanakula chakula cha jioni ya mwisho, na akasema mmoja wenu atanisaliti.
And then he repeats himself more specifically in verse 26.
Na kwenye mstari wa 26 anasema yeye mwenyewe,
And he says, it is the one to whom I will give this piece of bread when I have dipped it in the dish. It is he.
akasema na ni huyu ambaye tutachomvya mkate pamoja kwenye
And lastly, and then he says, what you're about to do after eating, he looks at Judas and tells, what you're about to do, do it quickly.
kwenye kikombe. Na baada hapo akasema ile ambayo unakusudia kufanya baada ya hapo wewe ndio ufanye haraka.
What do you think Jesus is doing here?
Hapo nafikiri Yesu alikuwa anafanya nini?
Yes, my friend? He was being friendly, yes.
Alikuwa rafiki.
You see, the sister told earlier, a good friend speaks the truth.
Dada alituambia hapo kama rafiki mzuri anakuambia ukweli saa yote.
You see, Judas had already made up his mind.
Yuda alikuwa alishaiweka kwenye akili yake.
3 times on that evening, Jesus reminded Judas of what he was doing.
Mara tatu Yesu alikuwa alimkumbusha Yuda, alikuwa anasema hiyo ambayo Yuda ataenda kuifanya.
You know, what could have happened if Judas repented?
Nini kingelitokea kwa mfano kama Yuda angelitubu?
God's plans will continue to happen. We don't need to worry about God's plans.
Mpango wa Mungu unaweza ukafanyika, haijalishi kwa namna gani au hiyo.
Jesus would still be crucified.
Yesu angelikufa tu.
The Son of Man came to give his life. He would have given his life for us.
Yesu alikuja kutoa maisha yake.
I strongly believe
Naamini kweli
Jesus was giving grace to Judas.
Yesu alikuwa anampatia neema Yuda, kumpatia neema.
One of you is going to betray me.
Mmoja wenu atanisaliti.
The one who is going to dip in the bread is going to betray me.
Ule ambaye atachova mkate.
And finally Jesus said, okay, Judas, do it.
Na mwisho akasema fanya.
If Judas was brokenhearted
Kama Yuda angevunjika moyo,
and said, Lord, forgive me, I'm a sinner.
angesema Bwana nisamee, mimi ni mwenye dhambi.
Oh, Judas would have been saved.
Yuda angeliokoka.
Jesus was proving his friendship with Judas over and over and over again, and yet Judas refused Jesus' friendship.
Yesu bado alikuwa anamuonesha upendo, urafiki wa kweli kwa Yuda tena na tena na tena.
That's how Jesus treats his enemies.
Ndio hivyo Yesu anachukulia adui pia.
You see, even on the cross, Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they're doing.
Hata msalabani alisema Bwana wasamehe kwa maana hawajui walitendalo.
See, Jesus has not come to condemn us, but to restore us.
Yesu hakuja kutuhukumu, lakini
Draw us back to himself.
kutuokoa, kuturudisha tena kwenye, kuturejesha.
Remember that story in John chapter 8?
Unakumbuka habari kwenye Yohana sura ya 8?
The lady caught in adultery was brought.
Huyo mwanamke alikutanishwa kwenye tendo la uzinzi.
Everyone was judging her.
Kila mmoja alikuwa na mhukumu.
Everyone was condemning her.
Kila mmoja alikuwa na mhukumu.
But Jesus said, I will not condemn you.
Lakini Yesu akasema mimi sitakuhukumu.
How does Jesus treat people who betray him?
Yesu anachukuliaje wale watu ambao wanamsaliti?
See, so far, all that we've seen is, Jesus, Nicodemus, he's a Pharisee, religious person. Jesus doesn't mind spending time with him. Samaritan woman, other type of people, Jesus doesn't mind spending time with her. Lazarus' friend, Jesus proves his friendship. Judas plotting against him, Jesus proves his friendship. The lady caught in adultery, sinner, everyone judges, Jesus is a good friend. How does Jesus treat people who betray him?
Yesu aliongea na Nikodemo usiku, akaongea na mwanamke Msamaria, akaongea na akaonesha upendo kwa Lazaro, akaonesha upendo kwa mwanamke ambaye walimkuta katika uzinzi. Na aje Yesu anachukulia wale ambao wanamchukia? Hata Yuda alimuonesha upendo pia.
Who betrayed Jesus?
Nani alimsaliti Yesu?
Judas betrayed Jesus.
Yuda alimsaliti Yesu.
Who else betrayed Jesus?
Nani tena alimsaliti Yesu?
Who else betrayed Jesus?
Nani mwingine alimsaliti Yesu?
Peter, right?
Petro.
And how does Jesus respond to Peter?
Na Yesu alichukuliaje, alimjibu aje Petro?
If you betray your friend,
Kama unamsaliti rafiki yako,
what would a good friend do?
rafiki mzuri anafanya nini?
They want to reconcile.
Wanataka kurekebisha, kutengeneza.
They want to restore.
Wanatakiwa kurejesha.
And Jesus, what does Jesus do?
Na Yesu anafanya nini?
Jesus meets Peter.
Yesu akamkuta Petro.
Peter is full of guilt,
Petro katika ile kujilaumu, Na aibu.
full of shame. But Jesus makes breakfast for Peter.
Lakini Yesu akafanya chakula cha asubuhi kwa na Petro.
And then he doesn't tell Peter you did wrong.
Na hakumwambia eti Petro ulifanya makosa.
He just says, Peter, do you love me?
Akamuuliza Petro, unanipenda?
Before he was crucified, Jesus was looking at his disciples and he knew that they were worried.
Na kabla ya kusulubishwa Yesu aliangalia wanafunzi akaona kama wana woga.
And Jesus tells them, I will not leave you as orphans,
Na akawaambia, mimi sitawaacha kama yatima.
but I will send you the Holy Spirit.
Nitawatumia Roho Mtakatifu.
You see how much Jesus cares for others?
Tuangalie namna gani Yesu alikuwa anajali wengine.
If you are his child,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama ni mtoto wake,
Jesus has called you his friend.
Yesu amekuita rafiki yake.
And all that we have meditated is true in your life,
Na yote tumetafakari hapa iko kweli katika maisha yako.
isn't it?
Sio hivyo?
He became one among us.
Akawa mmoja kati yetu.
He invites us to his house. Come and see.
Akatualika kwenye nyumba yake, njooni muone.
Let us talk.
Tuongee.
Let us pray together.
Acha tuombe pamoja.
And Jesus is willing to spend time with you. With John and Simon, he spent hours with them.
Na Yesu alikuwa anataka wapitishe muda pamoja na wanafunzi wake.
With Nicodemus, he spent hours.
Alikuwa na muda pamoja na Nikodemu.
With the Samaritan woman, he spent time.
Pamoja na huyo mwanamke Msamaria walikuwa na muda pamoja.
And in Jesus' presence, people felt free.
Sorry.
In Jesus' presence, people felt freedom.
Na watu katika uwepo kuwa karibu na Yesu au kuwa pamoja na Yesu, watu wanasikia kuwa na amani na uhuru.
You see, I don't know some of you, and if the people who do not know me, if you come to my house, will you be fully free?
Na kwa wale ambao wanifahamu vizuri, kama unakuja nyumbani kwangu kweli utajisikia huru kweli kweli.
I'll open the door.
Nitafungua mlango,
You will wait for me to tell you where to sit.
utasubiri mimi nikwambie wapi utakaa.
You are waiting for my instructions.
Utasubiri maelekezo kutoka kwangu.
But if you're a good friend, you come into my house, you go into the kitchen, you can grab a drink, you can go and sit anywhere.
Lakini kama wewe ni rafiki mzuri, ukija nyumbani kwangu, unaenda jikoni, unachukua kinywaji, unaikala popote pale unapotaka.
In Jesus' presence, everyone was free.
Katika uwepo wa Mungu au kuwa pamoja na Yesu, watu walikuwa na uhuru.
In Jesus' presence, people felt his compassion.
Kuwa pamoja na Yesu watu walisikia hiyo huruma.
And Jesus was patient with his friends.
Na Yesu alikuwa mwenye uvumilivu kwa marafiki zake.
He was patient with Judas.
Alikuwa na uvumilivu kwa Yuda.
He was patient with Peter.
Alikuwa na uvumilivu kwa Petro.
And he gave forgiveness.
Na aliwapa rehema, aliwahurumia.
He restored Peter.
Alimurejesha Petro.
He restored the lady.
Akamurejesha huyo mwanamke.
And he's providing help.
Na akapana msaada pia.
You see, there's nobody who can be a good friend to you like Jesus.
Hakuna mtu anaweza kuwa rafiki yako kama Yesu.
My brothers and sisters, especially if you're born in a Christian family,
Ndugu dada, kama umezaliwa katika nyumba ya Kikristo,
if your parents are Christians, if your grandparents are Christians,
kama wazazi na babu walikuwa wote wa Kristo,
so sometimes we follow the way of Christ because that is the pattern, that's what our family has done.
mara nyingine tunafuata hiyo sababu ndio ilikuwa kwenye familia au kwenye ukoo wetu.
But are you enjoying the friendship with Jesus?
Lakini unafurahia huo urafiki na Yesu?
Do you get a thrill with Jesus?
Unajisikia kabisa kuwa na urafiki na Yesu ndani ya Yesu?
Do you get an excitement with Jesus?
Unakuwa na hiyo kuhamasa na Yesu?
Or is Jesus a burden for you?
Au Yesu ni mzigo kwako?
Do you get excited to spend time with Jesus?
Unakuwa unahamasika kukuwa na muda na Yesu?
Because Jesus is more than willing to spend time with us.
Yesu iko tayari kupitisha muda pamoja na sisi.
Correct?
Ndio.
He said, come and see.
Anasema njoo muone.
He says, come to me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest.
Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo.
But are you enjoying the friendship with Jesus?
Unafurahia huu urafiki na Yesu?
You see, Following Jesus for some can be a burden and for some can be a joy.
Kumfuata Yesu kwa wengine inaweza kuwa ni mzigo, wengine inakuwa ni furaha.
What is it for you?
Kwako ni je?
When somebody says, Jesus, do you get a joy?
Wakati mwingine mtu anasema Yesu, wewe unasikia furaha,
Do you get excited?
unakuwa na unahamasika na hiyo.
My friends, I can tell you that the thrill and joy in Jesus is amazing.
Rafiki zangu, naweza nikawaambia furaha iliyo ndani ya Yesu iko ya ajabu.
I wish that for all of you.
Ingelikuwa matamanio yangu kwenu wote.
I genuinely wish that for all of you.
Kwa kweli ningelitamani hiyo ndio ingelikuwa matamanio yangu kwenu.
I know many Christian friends
Na wajua marafiki wengi wa Kristo,
who get more excited to probably sit and watch a movie than spend time with Jesus.
wengi wanasikia vizuri kupitisha muda wakiangalia movie kuliko kupitisha muda pamoja na Yesu.
I respect all art forms, and therefore I'm not someone here, I'm not condemning watching a movie.
Mi naheshimu kila hali ya mtu na si hukumu.
My point is, our thrill in Jesus is so much higher than all other thrills in the world.
Thrill ni nini?
Thrill, joy, excitement.
Ni hiyo hamasa au furaha iliyo ndani ya Yesu inazidi furaha zote duniani.
I want you to enjoy your Christian life.
Na napendelea ufurahie maisha yako ya Ukristo.
This is who you have, my brothers and sisters.
Ndio hivyo unatakiwa mna ndugu katika Kristo.
So what is our... Jesus is a good friend to us.
Yesu ni rafiki mzuri kwetu.
How can we be good friends to Jesus?
Ni aje tunaweza kuwa rafiki wazuri kwa Yesu?
All right? Jesus is a good friend to us and he has proved it.
Yesu ni rafiki mzuri kwetu, ni aje sisi na sisi tutakuwa rafiki wazuri kwake?
And he proved it to the highest form.
Na ameionyesha kwa hali ya juu sana.
What's the highest form?
Kiwango cha juu ni kipi?
Verse 13.
Mstari wa 13.
Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends.
Hakuna upendo unaopita kama mtu kutoa maisha yake kwa ajili yako.
Nobody will give their life for you.
Hakuna mtu anaweza kutoa maisha yake kwa ajili yako.
Jesus gave his life for you.
Lakini Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yako.
Jesus gave eternal life for you.
Yesu alitoa maisha, alitoa uzima tele kwa ajili yako.
How can you be good friends of Jesus?
Na wewe unaweza kuwaje rafiki mzuri kwa Yesu?
I want to propose two very simple things.
Nataka kupendekeza mambo mawili.
Chapter 15, verse 4.
Sorry.
Chapter 15, verse 4.
Mstari wa 15, mstari wa 4.
Can somebody read it, please?
Chapter.
Ndani yangu nami ndani yenu.
What does it mean?
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Remain in me, and as I remain in you.
Yeah. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
What does remain in me mean?
Kukaa inamaanisha nini?
I want to spend time with you, you spend time with me.
Nataka nipitishe muda na wewe, na wewe upitishe muda na mimi.
Fair? Fair?
Ni haki hiyo.
Yeah. I want to spend time with you, you spend time with me.
Nataka kupitisha muda na wewe, na wewe upitishe muda na mimi.
First one, spend time with Jesus.
Cha kwanza, pitisha muda na Yesu. Kuwa na muda na Yesu.
Second point,
Cha pili, mstari wa 14.
verse 14. How can we prove that we are his friends?
Tunaweza kuonesha namna gani kama sisi ni rafiki zake?
What does it say?
Nasemaje?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niliowaamuru.
You are my friends if you do what I say.
Ninyi ni rafiki zangu kama mnafanya yale ninayowaagiza.
You are my friends if you do what I say.
Ninyi ni rafiki zangu kama mnafanya yale ninayowaagiza.
Agreed?
Tunakubaliana hapo?
Only two things, my brothers and sisters.
Mambo mawili tu.
To enjoy Jesus' friendship, spend time with him, do what he says.
Kufurahia wa urafiki na Yesu. Ya kwanza, kupitisha muda na Yesu.
Come to Jesus, he comes to you.
Njoo kwa Yesu naye atakuja kwako.
Spend time with Jesus because he is spending time with you.
Pitisha muda na Yesu kwa sababu naye anataka kupitisha muda na wewe.
Do what Jesus says because that is good for you.
Fanya ile Yesu anayokuambia sababu ni vizuri kwako.
Is Jesus asking you to do what he wants you to do because that will satisfy his ego? Like that will make him proud?
Anakuambia ufanye vitu unawaza ni sababu ye anataka ajisikie kama yuko juu sana, itagusa hiyo ukuu wake.
You see, sometimes when we tell our children to do something, they ask us, why should I do it? And I don't know about you all. Sometimes I say, you should do it because I asked you to do it.
Sijue kwako wewe, kuna mara ingine watoto unamwambia afanye kitu, yeye anakuambia kwa nini napashwa kufanya hivyo, lakini mimi namwambia kwa sababu mimi nakuambia ufanye hivyo.
Jesus is not asking us to do because he asks us to do. Jesus is asking us to do what he says because that is good for us.
Yesu anatuambia tufanye vitu sio kwa sababu ya yeye anataka kujionyesha, lakini sababu ni vizuri kwetu.
What will you get if you do what Jesus says?
Tutapata nini tukifanya yale ambayo Yesu anatuagiza?
What will you get if you do what Jesus says?
Tutapata nini tukifanya yale Yesu anayotuagiza?
What, brother?
We will inherit the eternal life.
We'll inherit the eternal life. We'll inherit the eternal life because what Jesus did, he died on the cross for us. We just believe in him, we have eternal life.
Tumeamini hiyo sawa, alikufa kwa ajili yetu, tutapata uzima wa milele.
Good answer.
Ni jibu nzuri.
Verse 11. Let's read verse 11.
Mstari wa 11.
If you have your Bible, let's finish with this. John chapter 15, John chapter 15, verse 11.
Kama unayo Biblia yako, Yohana 15 mstari wa 11.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amen.
Amen.
What does it say? I have told you so that you will be joyful, that your joy will be full.
Nimewaambia kwa sababu nataka furaha yenu iwe kamili.
See, doing what Jesus says doesn't make our life boring.
Kufanya yale Yesu anayotuambia sio kwamba inataka tufanye maisha yetu ikuwe boring au ikuwe yenye haina furaha, haina hamasa.
Good friendship leads to happiness, doesn't it?
Urafiki mzuri unaongoza kwenye furaha.
If you're not happy with a person, that he's not your friend.
Kama hauna furaha na mtu fulani, manake huyo sio rafiki yako.
If you're not happy with a person, she is not your friend.
Kama hauna furaha na mtu fulani, manake sio rafiki yako.
If somebody is always complaining about you, you can't be friends with them.
Kama kila mtu anaendelea kukuwa na manunguniko na wewe, ule sio rafiki yako.
But when you hang out with Jesus, when you're friends with Jesus, your joy will be full.
Kama wewe ni rafiki wa Yesu, furaha yako itakuwa kamili.
So boys and girls,
Binti na vijana, wa ndugu na wadada,
brothers and sisters, be friends with Jesus,
muwe marafiki na Yesu,
because Jesus wants to be your friend.
sababu Yesu anataka tukue marafiki.
He gave his life for you.
Alitoa maisha yake kwa ajili yako.
What he's expecting from us is very little.
Kile ambacho anataka kwetu ni kidogo tu.
Spend time with me.
Pitisha muda na yeye.
Can you believe that the God of this world wants to spend time with you?
Ujaribu kutafakari, Mungu mwenyewe anataka kupitisha muda na wewe.
He is looking forward to talk to you.
Anataka aongee na wewe.
Don't say I'm busy.
Usiseme kama wewe uko busy.
Don't say I'm busy.
Usiseme kama wewe uko busy.
At your workplace, when your boss asks you to do something, will you say I'm busy?
Wakati bosi wako kazini anakuambia ufanye kitu, utasema kama uko busy?
Jesus is longing to be with us, each one of us.
Yesu anataka awe na muda na kila mmoja wetu.
Spend time with Jesus.
Kuwa na muda na Yesu Kristo.
Be with Jesus.
Kuwa na Yesu Kristo.
Do what he says,
Fanya yale anayokuagiza
and your joy will be full.
na furaha yako itakuwa kamili.
You will be joyful.
Utakuwa mtu mwenye furaha.
There is no friend like Jesus.
Hakuna rafiki kama Yesu.
There is absolutely no friend like Jesus.
Hakuna kabisa rafiki kama Yesu.
Enjoy his friendship.
Ufurahie urafiki na yeye.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Thank you.
Amen. Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunashindwa tuanzie wapi,
We don't know where to start from
kwa sababu neno ni nzuri sana.
because the word was so, so good.
Haleluya.
Amen.
Tunasema Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu,
And we are saying, may God bless you, servant of God.
na tunatamani siku nyingine ututembelee.
And we would love you to visit us again next time.
Amen.
Amen.
Kama imebarikiwa, chapia Yesu makofi tena mchana wa leo.
If you are blessed, clap for Jesus. Amen.
Basi bila kuponda muda,
Without taking much of your time.
ni muda.